Watu kuna akili mzuri kweli. Nitakupiga ngumi, nitakupiga ngumi mimi.
Order, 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 order.
Si kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Tunakuambia free. Honorable Raila Amolo Odinga, baba, hatujavaa eti. Raila Amolo Odinga, cheo yenye Raila Amolo Odinga amepewa, hata William Samoei Ruto auze kuku zake zote yenye iko Sugoi, auze Wakenya wote.
Swali.
Sikia, auze Wakenya wote, hawezi pewa.
Sawa.
Ruto hawezi pewa hiyo.
Sasa sikia Moshi nikwambie.
Order, Mr. Deno. Order, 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 order.
Mr. Speaker, yeah, I just want to know something.
Your point of order.
I just want to know something from the speaker on the floor. Mr. Speaker, out of the valid information, tunajua kwamba ni election process that is going to take place from next year.
Acha tu
So tunaomba tueleze huyu Ruto atapea Raila kazi kwa njia gani?
Sawa.
Asante.
7 hours.
Hiyo so wacha nijibu hizi mbili kwanza.
Order, order, order. 7 hours. Utajibu zote. Order. Kuja.
Seven swali.
Nasikia tunasema ati na baba na ndio baba anaenda kutafutiwa kazi nje. Sasa kama hii serikali yenu yenye bandia, Mungu na yenye bandia ambao unasifu hata nani atakuimia, hata kutumia itakuwaje?
Uko na swali?
Itakuwaje kama ataenda Ruto mpango gani?
Piga hiyo kofi.
Akona mpango gani?
Piga hiyo kofi.
Sawa. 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 Kitu ya kwanza, mimi nataka kujibu Omosh. Rais William Samoei Ruto, kama serikali, kama wangekataa, hakuna kazi mahali Raila anaenda, hakuna, angebaki hapa jobless. Nishakujibu.
Mwambie akatae, akatae.
Kitu ya pili, wewe umeniuliza swali mzuri, na mimi wacha nikuambie bwana, kazi ya AU, unasikia, watu ambao wanasponsor mtu ni marais, sawa? Na sisi kama serikali ya Kenya under William Samoei Ruto tumeona Raila Amolo Odinga anafaa hiyo kazi, na tukaona huyu mzee atakuwa jobless, atatusumbua zaidi. Tukaona kwanza tumtoe hewa, tukamtoa. Na saa hizi tumemtoa hewa, saa hizi utasikia akiongea hakuna.
Bana,
Sasa saa hii mimi naambia wananchi, Rais William Samoei Ruto, Rais William Samoei Ruto atahakikisha kuwa wananchi wanaishi maisha mzuri.
time, time. Time, time, time.
Na tumesema ajenda ya Rais William Ruto ya kwanza ni moja, housing na universal health care.
Sasa kiatu kitambo nunue kiatu vijana toka kwa miguu. Aanze aanze na wewe.
Na hiyo ndio kitu rais amesisitiza sana, sababu hapa wananchi wengi hawana NHIF. Wananchi wengi wakienda mahospitali wanafungiwa huko sababu hawana pesa ya kulipa. Rais amesema hata kama una bob, enda pale Mama Lucy utibiwe na uende nyumbani. Hiyo ndio ajenda mzuri ya rais.
Enda mwambie Ruto kubaye kiatu, ambia Ruto kubaye kiatu.
Ajenda ingine rais amesema, ajenda ingine rais amesema kuwa ya kwamba tunataka kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi nyumba ya maana, sio nyumba ya matope.
Ambia kubaye kiatu. Tuoge.
Na rais amesema kuwa before 2032 ishe, hakuna kijiji itakuwa tena, kila mtu atakuwa na nyumba, anakulia kwa nyumba yake, alafu anaoga kwa nyumba yake.
Enda uoge. Enda uoge. Chokora toka hapo.
Hiyo ndio mada ya rais. Lakini watu wa kuzimia, wacha niwaambie ukweli, saa hii hamuna ajenda.
Na longi ya bati.
Baba yenu tumemtoa pu, hakuna mahali anaenda.
Enda uoge.
Hata kama mnapiga kelele, nimewaambia hakuna mahali mnaenda. Mfuate Rais William Samoei Ruto ama muokufe. Hakuna.
Enda uoge sasa.